Na hii shule ya sekondari ya Tosamaganga ilianzishwa na wamisionari wa Konsolata, ndio shule ya kwanza kusajiliwa. Usajili wake ni namba 1, kwamba wamisionari walijenga shule yenye ubora ambao hata serikali ikaamua kuisajili kuwa ndio shule ya kwanza kutambulika rasmi kwamba ni sekondari. Iko hapo hatua chache kutoka hapa. Sasa unaona wamisionari kwamba hawakuwa mawakala wa koloni, walishiriki katika kuwatayarisha Watanzania wapiganie uhuru. Nikiwapa mfano, familia moja ya chifu ilikuwa, huyu chifu alimuomba padre abatizwe. Ye chifu akasema, padre akamwambia, siwezi kukubatiza mpaka nikupe mafundisho uielewe dini. Sisi hatubatizi kwa kukurupuka, lazima upate mafundisho. Sasa kwa sababu wewe ni chifu, huwezi kufundishwa na watu wengine, unatoka nyumbani kwako unakuja mission kufundishwa. Nitakuwa mimi padre nakuja huko huko nyumbani kwako. Kwa hivyo huyu paroko mzungu alikuwa anaenda kumfundisha huyu chifu nyumbani kwake kila siku jioni. Na huyu chifu alikuwa na mtoto mmoja ambaye akamuuliza baba yake, baba, huyu mzungu mwenye nguo nyeupe anakuja kufanya nini? Na baba yake akasema, huyu ni padre anakuja kunifundisha dini. Mtoto akasema, na mimi nataka kujifunza. Baba yake akamwambia, hapana, wewe kachunge ng'ombe, wewe muda wako wa kujifunza bado. Kwa hivyo huyu mtoto alikuwa mjanja sana, alikuwa mwelevu. Wakati padre anamfundisha baba yake, yeye alikuwa anawaacha ng'ombe anaenda kusikiliza. Alikuwa ana chabo na kusikiliza. Sasa kuna vitu ambavyo alikuwa havielewi na anataka kuelewa, anasikiliza na haruhusiwi na baba yake kwa sababu ametumwa kuchunga ng'ombe. Siku moja uzalendo ulimshinda, akaamua kuingia. Na baba yake akamfukuza padre akisema, mwache mwache. Unasemaje kijana? Akasema, padre, mimi na maswali. Uliza. Huyu mtoto alimuuliza padre yule maswali ya akili sana. Yule padre akasema, huyu mwanao inaonekana ana akili sana, naomba nimchukue. Baba yake akasema, hapana, huyu anachunga ng'ombe. Padre akasema, hapana, mtume mtu mwingine achunge ng'ombe, huyu mtoto wako ana akili, naomba nimchukue. Akamchukua akampeleka shuleni yule mtoto. Darasa la kwanza alisoma miezi michache, ameelewa kuliko wengine, akarushwa darasa la pili, la tatu, akarushwa rushwa mpaka akamaliza darasa la saba. Baadaye akaenda chuo kikuu, amesoma, amerudi, akaanzisha chama, na huyo ndio Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania. Sasa unawezaje kusema kwamba wamisionari ni mawakala wa ukoloni? Na Nyerere anaposoma, anapogombania, anapopigania uhuru, ilibidi aiache familia yake. Akasema sasa familia yangu ili iwe salama niiweke wapi? Akaileta hapa Tosamaganga familia yake, kwa mapadre, mabradha na masista wa Konsolata. Familia yake ilikaa hapa Tosamaganga. Watoto wake walipata komunio ya kwanza altare hii hapa. Kuna picha kwenye gazeti la Enendeni linauzwa pale. Nyerere akiwa waziri mkuu anapigania uhuru. Sasa aliamini kwamba wamisionari ni watu salama na walimsaidia apiganie uhuru. Hata kule Pugu alipofukuzwa kazi, si kwamba alifukuzwa kazi. Wakoloni walimwambia padre mkuu wa shule kwamba kama unamwajiri huyu tunakunyima sisi usajili. Kwa hivyo yule misionari akisema, wewe pigania uhuru, acha kazi, sisi tutakusaidia, usiogope. Ndio akaleta watoto wake waje huku Tosamaganga kwa Konsolata. Alipokuwa hata akiwa rais Mwalimu Nyerere, ili alale mahali salama, alikuwa anasali, analala kwenye parokia fulani fulani, si ndio? Kwa hiyo wamisionari sio mawakala wa wakoloni hata siku moja. Mwalimu Nyerere amepigania uhuru anapoenda Umoja wa Mataifa kusema kwamba Tanzania iko tayari kuwa huru. Watanzania mbalimbali walimpa michango, nusu ya nauli aliyopewa alipewa na wamisionari. Sasa huwezi kusema kwamba wamisionari ni mawakala wa wakoloni hata siku moja.